Tutoe elimu, alafu kazi nyingine ni kudhibiti usalama na ulinzi na utunzaji wa mazingira ya hasa ya majini. Kwenye usalama tunafanya kazi ya kukagua chombo chochote cha majini. Kuna vyombo vidogo, kuna vyombo vikubwa. Vyombo vidogo ni kuanzia mita 4 mpaka mita 24. Hii mitumbwi ambayo mara nyingi mnaitumia. Kwa hiyo kinapokuwa kimeundwa, kabla kijaingia, ni jukumu la TASAC kuja kukikagua ubora wake, kuanzia mbao zinazojenga na vifaa vinavyokuwemo kwa ajili ya kuokolea maisha ya watu kama maboya au fire extinguisher au mablanketi, alimradi kabla kijaanza kiwe bora na kinapewa leseni lakini na cheti cha ubora. Hivyo hivyo hata meli kubwa zinavyojengwa, kuanzia inavyojengwa inakaguliwa mpaka inaisha. Kwa hiyo tunakagua vitu vingi sana kuhakikisha kwamba chombo kinasimama na kinakuwa imara. Lakini kuna vyombo vinafanya shughuli tofauti tofauti, vingine vinabeba mzigo, vingine wanavua, wengine wanabeba abiria, ya wengine wanafanya kazi za kutandaza manyaya ya kuunganisha umeme nchi kavu kwa visiwa. Kwa hiyo masharti yanatofautiana. Kwa mfano, kwa hizi boti ndogo ambazo zinabeba abiria, hasa huku ndio nyingi, tunasema kisisafiri kuanzia saa 12 jioni, kisibebe abiria. Kwa nini? Kwa sababu kikipata ajali usiku ni ngumu sana kupata watu wa kuja kuwaokoa. Sawa? Hiyo mzingatie, msione chombo kinataka kuondoka huo muda mkakubali kupanda, msipande. Pia chombo hakitakiwi kuondoka bila vifaa vya kuokolea ambavyo idadi yake inazidi watu waliomo. Kama boti inabeba watu 50, iwe na maboya 60. Yale 10 yanayozidi ni kwa ajili ya watoto wadogo, na kila mtu hakikishe anavaa boya kwa hizi ambazo ni boti ambazo ni open. Sawa? Na asizidishe abiria, kuzidisha ile kiasi ambacho tumemwandikia kwenye cheti cha ubora. Chombo cha abiria kisichanganye abiria na mizigo. Kwa mfano wengine wanabeba hata ng'ombe. Ukibeba ng'ombe na abiria, ng'ombe anaweza akatoboa boti au akataka kuanguka, kwa hiyo boti ikabinuka. Kwa hiyo ng'ombe ni ng'ombe, abiria ni abiria. Lakini hata mizigo, kwa mfano wengine wasafirisha mafuta huko visiwani ya petroli, mafuta peke yake, hata kama ni shehena za dagaa, dagaa peke yake. Kwa hiyo mtusaidie kupata taarifa pale pale unapokuwa umeona kimekiuka hizi taratibu tunazowawekea. Kwa hiyo chombo kabla hakijaingia kitapata cheti cha ubora. Alafu kama kinafanya shughuli nyingine, vinakuja vitengo vingine sasa kusimamia zile shughuli. Kwa mfano kama ni wavuvi, ukishapata cheti cha TASAC, ina maana atakuja afisa mvuvi kukagua mambo yake ya samaki, lakini lazima uwe na cheti cha TASAC.
Si hilo tu, lakini kupitia kurugenzi hii ya ulinzi, usalama na utunzaji wa mazingira, shirika lina ratibu utafutaji na uokoaji pale inapotokea dharura yoyote, ambapo tuna kituo kinachoitwa Maritime Search and Rescue Coordination Center ambapo kipo Dar es Salaam, lakini pia kuna kituo kinajengwa Mwanza, lakini pia kuna kituo kinajengwa Ukerewe ambapo kitatumika kufanya uratibu na kutafuta inapotokea dharura yoyote katika maeneo ya Ziwa Victoria. Si hilo tu, shirika hili pia lina jukumu la kusimamia na kudhibiti bandari zote na watoa huduma mbalimbali. Lakini si hilo tu, shirika hili pia kupitia kurugenzi ya Economic Regulation au udhibiti uchumi linakuwa linaandaa tozo mbalimbali katika sekta ya usafiri majini. Si hilo tu, shirika hili pia linafanya biashara ya meli. Biashara ya meli ni jukumu ambalo lilipatikana baada ya kuwa mamlaka hii imegawanywa, tukapata hilo jukumu ambapo tunafanya uondoshaji wa shehena bandarini kwa bidhaa mahususi, ambapo bidhaa hizo ni chache tu, bidhaa tano, ambapo ni nyara za serikali, viumbe hai, makinikia, vipuri vinavyotumika kufanya uchimbaji migodini, lakini vile vile na silaha na vilipuzi.
ASP Rafael Ganchira, Ni ofisa wa polisi, nimetokea ofisi ya mkuu wa polisi wilaya ya Ukerewe nikiwa mkuu wa kitengo cha polisi jamii na mahusiano kati ya jamii na jeshi la polisi. Tunajaribu kujenga mahusiano kati ya jeshi la polisi na jamii, kwamba wananchi wamekuwa wakiogopa jeshi la polisi. Hatuna sababu ya kufanya hivyo sasa hivi. Sasa tunapoongelea wenzetu, wanapokuja, tunapoungana na wenzetu wa TASAC, tujue kwamba hayo maisha yanalindwa kwa kuanzia hata kule majini. Kule majini tunataka tuweke na usalama huko. Tunashirikiana na wenzetu wa TASAC kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Maisha kule majini yapo, watu wanapita majini wawe salama, kwamba vile vyombo vinavyotumika katika kusafirisha wale watu, katika kuvua, kwawe na maboya, idadi ya watu iliyokamilika, si tu kurundikana tu kwenye vyombo. Tuna taarifa kwamba wananchi wanarundikana sana, wale wanaosafiri wanarundikana sana, na vyombo vingine vinavyotumika kusafirisha wananchi au wale wavuvi au wasafiri vinakuwa havina sifa. Ndio maana ya hao wenzetu wapo na wenyewe wanazunguka. Kwa hiyo sasa hivi tunashirikiana. Tunaposema kulinda maisha, si nchi kavu tu, mpaka kwa wapi? Majini. Kwamba vile vyombo vinavyosafirisha wale watu basi viwe na vifaa vya kujiokolea kama nini? Kama yale maboya au vazi okozi, tunaita vazi okozi. Unapokuwa umevaa lile vazi okozi, inakusaidia zaidi wakati mtumbo wetu umepata dhoruba, basi huwezi kuzama rahisi, na mwisho wa siku utapata nini? Kuokolewa. Kwa hiyo yale maboya ni muhimu sana yanapokuwa yako kwenye nini? Kwenye vyombo vyetu vya usafiri. Na vile vyombo vyetu vya usafiri vitengenezwe kwa kiwango kinachokidhi mahitaji ya kusafiri majini na kiendelee kwa nini? Kuwa salama. Upakiaji wa mizigo ulingane na uzito wa nini? Wa chombo. Kama anavyosema kwamba unapopakia binadamu na mifugo, kwanza mifugo wenyewe wana maradhi, alafu mifugo ile yenyewe haiko tulivu, haina elimu. Kwa hiyo yenyewe inaweza ikafanya kanyaga kanyaga na mna ile kweli mtumbu kafanyaje? Ukatoboka. Kwa hiyo unapotoboka ibaki ni wale wasafirishaji wa ile mizigo na ile mizigo yenyewe, kusiwepo na watu wengine ambao wanasafiri pamoja na nini? Na vile na ile nini? Na ile mizigo. Kwa hiyo mizigo mbali, binadamu wapi? Mbali. Hapo ndipo tunatengeneza usalama kwa wale wanaosafiri na nini? Na vile vyombo. Kwa hiyo tunapowaambia hivyo kwamba na nyinyi mwe mnafanyaje, mnaliona hilo. Sasa sisi jeshi la polisi tunawasisitiza nyie msiwe waoga wa kutoa taarifa. Mnapoona hali ya namna hiyo, si kwamba lazima umpate mtu wa TASAC. Hapana, unaweza ukatupata hata sisi jeshi la polisi, na sisi tutawaita wenzetu, bwana, huko hali si shwari. Tumeletewa taarifa kwamba meli au boti inayotoka eneo la Ukara kuja Bugorora watu wamezidi, watu ni wengi sana. Yule mwananchi anaona kwamba wakati wowote hali ya hatari inaweza ikatokea, usalama wa wananchi wale wanaosafiri na ile boti unaweza ukapotea. Kwa hiyo hebu twende tuwahi, tulione hilo, tuwahi kuokoa nini hao ndugu zetu wanaosafiri katika hivyo. Kwa hiyo utoaji wa taarifa ni kipengele muhimu sana, kinasaidia sana. Inawezekana hata hilo tukio halijafikia mahali pabaya, basi tukaweza kuokoa hiyo jamii inayosafiri.
Kwa majina naitwa Heshima Meda Didoto, ni mzaliwa wa Garu. Kwa hili jambo mnalolizungumzia kwa kweli ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nazo huko majini. Unakuta muda mwingine wanatupakisha sisi maabiria kwenye boti, lakini muda huo life jacket zipo zimeanikwa wapi? Juu ya lile boti, zimefungwa kabisa, yaani kiasi kwamba hata mkipata ajali ile hatua ya kupiga mkazichukue zile life jacket unakuta ni changamoto kubwa sana. Kwa mimi nilikuwa naomba hii serikali yetu hii ituone angalau hata kwa jicho la pili. Watu tunasumbuka sana tunaposafiri kwenye maboti kama hayo. Changamoto ni nyingi sana. Mimi nilikuwa naomba sehemu ya TASAC itusaidie, maana hata kama tunaweza tukasema kwamba mwambie wahusika wa vyombo, lakini na penyewe bado changamoto ikawa ni ile ile. Maana kile kitendo mnachosema kwamba jamani tunataka mzingatie 1 2 3, lakini muda huo unakuta mnaanza safari vile vifaa bado havina abiria yoyote yule. Naona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hii nani shirika la TASAC lifanyie jambo hilo tatizo, huenda tutapata unafuu kidogo. Mimi nilikuwa naomba TASAC, mtu yoyote ile akibainika anafanya hilo jambo, yani hata kufungiwa afungiwe kabisa pamoja na boti lake lisifanye kazi, maana huko ni kuhatarisha maisha ya mwanadamu.
Mimi kwa jina naitwa Chindo wa Chindo, ni mzaliwa wa Bugorora pale Kivukoni. Kwa baada ya kuwa tumetoka hapa kwenda kufanya kazi za ziwani, tahadhari tuseme tu kwamba tahadhari waga hatuna, kwa maana Tunapotoka nchi kavu, tukishafika kule, hata kama tukipata ajali, yani tofauti na tahadhari ya kutuokoa wale wenzetu, hatuna tahadhari yoyote ile. Sisi kama wavuvi tulishachukulia tu jambo la kawaida, na wavuvi tulivyo tunakuwa na ile hatua ile ya kujiamini. Tulishachukulia tu yani swala la kawaida tu, yani mazoea kwamba tukipata ajali tunaweza tukaogelea au tukawa tumepata msaada wa wenzetu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.